Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vya kazi kama vile screwdriver, ventilator mpya na vifaa vya kusafisha. Pia, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako ili kubaini kama kweli ventilator ndiyo tatizo. Badala ya kupeleka kwa fundi, unaweza kufanya hivyo nyumbani kwa urahisi. Zima laptop yako na unganisha kwenye umeme. Hakikisha kuwa laptop yako imezimwa kabisa na inatenganishwa na chanzo cha umeme. Fungua kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver kufungua screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Weka screws zote mahali salama ili usizipoteze. Tafuta ventilator. Baada ya kufungua kifuniko, tafuta ventilator. Itakuwa karibu na processor na inaweza kuwa na nyaya zinazohusisha. Ondoa nyaya za ventilator kwa uangalifu. Ondoa nyaya zinazounganisha ventilator na motherboard. Hakikisha unakumbuka jinsi zilivyokuwa zimeunganishwa. Ondoa ventilator, kisha futa screws zinazoshikilia ventilator mahali pake. Baada ya kuondoa screws hizo, unaweza kutoa ventilator kwa urahisi. Weka ventilator mpya. Chukua ventilator mpya na uweke mahali ambapo ventilator ya zamani ilikuwa. Hakikisha inakaa vizuri na kuwa na screws zote. Unganisha nyaya. Rejea kwenye hatua ya 4 na uunganishe nyaya za ventilator kwenye motherboard. Hakikisha zimeunganishwa vizuri ili kuepuka matatizo baadaye. Funga kifuniko cha nyuma. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko mahali pake, funga kifuniko cha nyuma kwa screws ulizozitoa awali. Zima na jaribu laptop yako. Wakati umefunga kila kitu, zima laptop yako na iunganishwe kwenye umeme. Washa na angalia kama ventilator inafanya kazi ipasavyo. Ikiwa inafanya kazi, umefanikiwa. Kumbuka, ni muhimu kuchunguza bei za ventilator kabla ya kufanya ukarabati. Unaweza kupata ventilator mpya kwa bei kati ya shilingi 3,000 hadi 10,000 kulingana na ubora na mahali unaponunua. Pia, huduma ya kuchukua nyumbani inaweza kuwa na gharama ya ziada, lakini ni rahisi sana. Kwa hivyo, usikate tamaa katika kukarabati kifaa chako mwenyewe. Kila hatua unayochukua inakupa ujuzi zaidi na huokoa gharama za huduma za kitaalamu. Sasa unaweza kufurahia laptop yako tena bila kelele za ventilator zisizo za kawaida. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.